Habari Tanzania, habari wewe mwanamichezo namba moja hapa Tanzania. Leo niko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa, paite kwa Lupaso. Yes, ni mechi ya dabi Simba dhidi ya Yanga, watani wa jadi hawa wa Kariakoo. Leo hii nimekuja hapa asubuhi na mapema kabisa kupata mashabiki hisia zao kuelekea mchezo wa leo. Wanasema nini? Wanatarajia nini kuelekea mchezo wa leo ambao unapigwa jioni ya leo? Okay, ungana nami katika kipindi hiki cha Kipenga Sports. Mwandishi wa habari wako ni mimi Carlos. Niite kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. E bwana, mambo vipi? Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Bwana, kwa majina naitwa Onana wa Tanga nambari 1. Nimetokea Tanga.
Wewe umetokea Tanga kuja Dar kuangalia mchezo wa leo.
Ya man.
Unategemea kuona mchezo wa namna gani?
Leo nategemea kuona mchezo mzuri kwa sababu timu yangu ya Simba ni nzuri. Tumejenga kikosi. Yeah.
Na ukiangalia mchezo wa leo, mechi zilizopita karibia tano, umepoteza nyingi wewe, umekuwa mtani wako amekuwa akikupiga back to back. Leo unakuja kivingine namna gani kuhakikisha leo haudondoshi pointi au unaondoka na ushindi kwa ujumla?
Leo nimekuja kivingine na sitokubali kukaa kinyonge kwa sababu ni kweli washatupiga sana, lakini safari hii, raundi hii lazima tumuonyeshe ubaya ubwela. Ya, ule ubaya ubwela leo tunaonyesha leo kwa sababu washatuonelea sana, sitokubali leo tukawa wanyonge.
E bwana, tumepata mtani hapa, mtani wako huyu hapo, unamuona? E bwana, mambo vipi? Unaitwa nani?
Salama. Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye nisingefika leo hii ambayo ni siku nzuri, hali ya hewa imetulia, tarehe 19, Jumamosi tulivu, Jumamosi yenye upendo na amani. Nikiwa kama mtani wangu, ukishakuwa mtani hautakiwi kuwa na hasira, isipokuwa ni mpira ni furaha, mpira ni amani, kama Tanzania tulivyokuwa ni nchi ya amani na upendo. Lakini otherwise yote nizungumze kitu kimoja. Huyu ni shabiki wanamuita Onana. Umeona eh? Wanamuita Onana, ni shabiki ambaye kutoka Tanga. Mimi wananiita Dadi Yanga, ambao Dadi Kindakindaki, au wanaita Dadi Manywele. Yote kwa yote brother, hii leo ni dabi, Kariakoo dabi wanaita, ambayo ni mechi kati ya Simba na Yanga, hawa ni wenyeji wenzetu, umeelewa? Nafikiri mechi ni ya tatu kucheza naye. Mechi ya kwanza nilipiga goli 5, mechi ya pili nikaja nikamfunga 2-1, na hii mechi ya tatu ambayo ni iko ndani ya ligi ya NBC, umeelewa? Mtani wangu mechi ya kwanza, mechi ya iliyopita alipoteza dhidi ya Coast, akasema kwamba alikuwa ni mtego. Sasa kama alikuwa ni mtego, basi huo mtego leo mimi nauchomoa na kukuhakikishia jinsi atakapokuja mimi nitavyompokea. Akija kinisamu, kwa kuwa ni mtani, kama ilivyozungumza, Tanzania ni nchi yenye amani na upendo, basi leo mimi nitamfunga goli 3. Ila akija kwa dharau, basi nitamfunga zaidi ya goli 3. Nikiwa kama shabiki wa Yanga, mwenye kujiamini, mwenye afya tele, mwenye uweledi ambaye najua kusoma na kuandika, Mtanzania halisi, mwenye vigezo halisi. Yote kwa yote, ndugu yangu, swaiba yangu, leo nakuumiza. Waandishi wa habari, naomba niahidi kitu kimoja. Naahidi huyu leo akinifunga mimi, cha kwanza nitamsaidia na ule kurudi mpaka kwao Tanga, na cha pili nahitaji kesho kutwa arudi akae kwangu mwezi mzima. Nataka nimlishe bwana Onana ale.
Tutaonana baada ya mechi. Nashukuru sana.
Asante.